One, two, one, two. Haya, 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 DJ two. 1, 2, 1, 2. Haya, Vihiga oye! Shaka oye! Nikisema wabebe unasema one time. Wabebe! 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 Wapi kelele wewe? Haya! One, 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 one. Kule kule kwa DJ. Sasa ninataka kutayarisha ni introduce incoming governor. Incoming governor, mko tayari wewe? Mko tayari wewe? Wapi kelele ya governor Osotsi?
Okay, tulia, tulia. Haya. Chabakoko oye! Hebu nione salamu, salamu. Salamu, salamu. Haya, tutulie, tutulie. Mimi ndio seneta wenu Godfrey Osotsi, na nimekuja hapa leo. Mulisikia tuna watu walinipiga kule Kisumu, walikuwa wanataka kuniua, na leo tumekuja kusalamia nyinyi, kuambia nyinyi bado ningali hai, na nimekuja na marafiki wengi watakuwa na nafasi ya kuongea na nyinyi. Ile kitu nataka kusema tu ni kwamba nilikuwa kule Kisumu, serikali ikanitumia majambazi ati waniue mimi kwa sababu wanasema ati mimi niko na makosa mbili. Kosa la kwanza ati mimi nasema one term. Sasa halo, halo, sasa wanasema ati wanipiga mimi kwa sababu mimi nasema one term. Watu wangu wa Vihiga wala mlinichagua nyinyi, mnasema aje? Nyinyi mnasema aje? Hebu tuone kabisa kwa kidole, mnasema aje? Alafu halo, kosa la pili wakasema ati waniue kwa sababu mimi kama kiongozi Mluya ati mimi naunga ndugu yetu Edwin Sifuna mkono. Niwaulize swali, wangapi wanaunga Sifuna mkono? Sisi tukiwa pale chama cha ODM walikuwa wananyanyasa Sifuna wakina Oburu, na mimi nikakataa, nikasema nitasimama na ndugu yangu. Kwa sababu ya msimamo, ati wananitumia majambazi waniue. Hao watu ni wazuri wabaya? Shetani ashi, shetani ashi. Alafu pia Wakasema pia ati wanataka kuniua kwa sababu ati wanasema Ruto ako na mtu ambaye ameshika mkono akuwe gavana wa kaunti, na asema Osotsi hataki. Wangapi wanasema Osotsi akuwe gavana? Wacha nione. Sasa Mungu ni mwema, ameniponya, niko hapa leo. Tukitoka hapa tunaenda kusalamia watu wa Majengo. Tukitoka Majengo tunaenda Luanda. Mimi nataka kuambia mashemeji wangu, nyinyi ndio mlinipatia bibi. Bibi yangu anatoka hapa chini Cheptulu, kwamba nitaendelea kusimama imara. Mimi ni mwanaume amejaa kwa longi, hakuna mtu atanitisha. Na nyinyi mtasimama imara na mimi. Wacha nione kwa kidole juu. Sisi tunasema hivi, maisha Kenya imekuwa ngumu, bei ya mafuta imeenda juu, na yeye alituambia bei ya mafuta haitapanda. Watu wetu wanaumia, vijana mnaumia, muumii. Sasa wakati mimi naenda kuwatetea kule, ninakosa ama nafanya kitu ya maana? Sasa nataka muungane na mimi. Tunasikia wanakuja hapa tarehe 1. Walikuwa wametuambia ati stadium ya Majengo pale Kidundu itakuwa imeisha, ati tarehe 1 wafanyie pale. Saa hizi wameenda kwa shule ya Chavakali High School. Hapo ndio wanataka kufanyia hapo. Wakuja watudanganye tena. Mko tayari kudanganywa? Hebu nione wale wanasema one term. Chama Gogo! Chama Gogo! Haya, sasa mnikubalie niwatambue viongozi ambao wako hapa hivi. Tuko na waheshimiwa wengi. Nitaanza na mheshimiwa hapa nyumbani, ametoka kule Busia, Mheshimiwa Oundo. Haya, sasa tufanye hivi, kwa sababu tuko nyumbani, tuna kijana wetu ambaye tunataka tusukume mbele, ambaye ni kijana wetu wa hapa Western, kijana wetu wa Bungoma, ambaye ni senator wa Nairobi, Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Halo? Halo? Vihiga oye! Shamakhokho mulembe! Mulambonanga bulayi nga kiyeyo? Huku mnaniona vizuri? Vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Shamakhokho leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Mimi nimekuja niwarudishie mtoto wenu Mheshimiwa Godfrey Osotsi, kwa sababu mlituambia tukuwe tunachungana kama ndugu, si ndio? Ni kwamba Osotsi amevamiwa na majambazi. Sikuwa pale karibu.
Nataka niombe msamaha kwa sababu sikuwa karibu, lakini kwa mapenzi ya Mungu tulimleta Osotsi Nairobi akapata matibabu na tunarudi hapa nyumbani akiwa buheri wa afya. Tulipata simu nyingi sana kutoka hapa Vihiga kuuliza inawezekanaje seneta wenu ameenda kunywa chai katika mkahawa alafu wanamtumia majambazi waweze kumpiga jinsi ambavyo walimpiga. Na kitu Vihiga oye, kitu ambayo inatuvunja moyo zaidi ni kwamba sio Osotsi peke yake. Hali ya usalama Kenya hii imekuwa mbaya. Kila siku hapa Vihiga vijana wa bodaboda wanauawa hapa Vihiga. Hali ya usalama imekuwa mbaya sana, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba unajua hawa polisi wetu ni rafiki wetu. Makosa haiko kwa hawa polisi, makosa iko katika wale wakuu wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na Kasongo wake. Wewe fikiria hapa, wakati majambazi wanaingililia watu, hata hawa polisi hawana magari ya kutuma hapo waweze kukomboa maisha ya mwananchi. Lakini pale Nairobi Kasongo ameweka gari 5 za polisi kwa mlango ya mheshimiwa. Hiyo si kwa hivyo sisi tunataka tuseme tunakemea vikali wale ambao walituma wajambazi kuweza kumpiga Mheshimiwa Osotsi, lakini ile kitu tunasema hatutaogopa, hatutauziwa uoga. Enywe bari kene murie bandu bano bwene bweni khubekese khulibo basecha, khubekese khulibo basecha, basatsa bale, basatsa bale, basatsa bale, basatsa bale, Osotsi ule, Osotsi ale,
Anaitwa Peter Rochilo
Sifuna ale, Sifuna ale.
Mironje, wanasemanga those are men, yani basatsa bo. Ultimate Studio Records Chale.
Asante DJ. Vijana wewe. Kwa hivyo mimi kabla niwakaribishe waheshimiwa wengine wawasalimie, tuko na viongozi wengi sana kutoka tabaka mbalimbali hapa Kenya. Babu atawatambulisha viongozi wa bunge. Mimi nataka niwatajie viongozi ambao tumetembea hapa nao walinda mwananchi. Vihiga hoye! Tuko na Daktari ya Makove Wala kutoka hapa Vihiga atawasalimia. Tuko na Dorina Mbogo, tuko na Otondo kutoka Tambua, Mheshimiwa Dr. Peter Sore ambaye anatafuta kiti ya Vihiga, Brian Obra kutoka Imara Daima yuko hapa, Bright Shitemi kutoka Dagoretti North, Gishana Obonyo kutoka Mombasa ambaye alituandalia ule mkutano mkubwa ambaye mliona kule Tononoka. Tunaye Honorable Mose Baba kutoka Teso South, Daniel Onsare kutoka Nyaribari, Civilizer mwenyewe kutoka Mombasa alitufanyia kazi safi kule Mombasa. Tunaye Esau Okelo kutoka Migori, tuko na Sheikh kutoka secretary wa Tribe 44, tuko na Engineer Kimori kutoka Nakuru, Mushila Fred wa Kilimani, Tom Madanji wa Nyando, Jacom 002 wa Embakasi East. Halafu tuko na Wilson Murundo kutoka Kangemi, Sande kutoka Westlands pale Parklands, Peter Palanga kutoka Nakuru ni MCA, alituandalia hafla safi sana pale Nakuru, ni MCA wa Olkaria, Joseph Chebukaka kutoka Tongaren, Festus Nyongesa MCA wa Sikhendu na mtumishi Jarim Omogi kutoka Ugenya. Sasa kwa heshima kubwa sana nataka tumkaribishe kijana mdogo mbunge wa Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino aweze kuzungumza na nyinyi. Haya, ngoja. Asante DJ. Haya, watu wa Shamakhokho, tunataka huyu babu aseme Shamakhokho na akishindwa ananunulia kila mtu lunch hapa.
Aya. Aya. Shamakhokho mko. Sasa wewe ndio unanunua hiyo lunch.
Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, polisi teargas, warembo ha, wamama mwe. Asanteni sana. Watu wa Shamakhokho mko? Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Siku ya leo watu wa Shamakhokho, nataka niwaelezee ya kwamba ni babu kwa saa, babu kwa saa, na bila babu ni, bila babu ni, na baada ya baba ni, baada ya baba ni. Si mmemaliza kazi? Nataka niwaelezee, tumekuja hapa na ujumbe. Ujumbe ya kwanza ni seneta wenyu ambaye atakuwa gavana wa Vihiga 2027. Huyu seneta amesacrifice sana, amekuwa akipigania haki ya wananchi, haki ya wanavihiga, haki ya Wakenya. Huyu seneta awe gavana asiwe gavana? Wangapi nione kwa mkono watapigia Osotsi kura ya gavana? Imeenda, imeenda, imeenda. Huyu seneta Osotsi mshikieni mkono. Huyu seneta hata juzi alipigiwa huko Kisumu kwa sababu ya haki ya wananchi. Na wale wote ambao walipiga Osotsi, si Wajaluo wote walipiga Osotsi. Wajaluo wanaheshimu Osotsi. Wale wachache walipiga Osotsi, wale magoons, tunataka wote wakamatwe. Tunataka wote washikwe, waingizwe ndani. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim. Jambo la pili, hapa Vihiga Shamakhokho, kijana uko na kazi? Uko na kazi? Lakini uliamka asubuhi mapema kupigia Ruto kura. Si ulimpigia? Alikupatia ahadi ya kupa kazi. Nani ako na kazi hapa? Nani ako na kazi hapa? Huyu mama namuona hapa, anaamka kila siku asubuhi, anaenda sokoni. Akirudi hakuna pesa. Hakuna pesa ya karo ya shule, hakuna pesa ya kodi ya nyumba, hakuna pesa ya chakula. Kisha tunaambiwa tu support serikali. Serikali bandia sio bandia. Serikali ovu sio ovu. Serikali bure sio bure. Kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, kwa hivyo tunasema, asanteni sana. Sasa kabla niendelee, nichukue hii nafasi kukaribisha gavana wetu mmoja, gavana wa Siaya County, gavana ambaye
Check, check.
Huyu gavana wa Siaya, huyu James Orengo, huyu ni mtetea haki ya watu wa Kenya. Huyu hata sisi, hata mimi mwenyewe kama Babu alinitoa kwenye cell, kwenye kotini. Asante, karibu sana gavana.
Shamakhokho oye! Shamakhokho oye! Unajua hapa Shamakhokho ndio Moi alijua Wakenya ni watu gani. Ile uhuru ya pili watu wa Shamakhokho ndio walianza. Kwa hivyo nafurahia sana kuja Shamakhokho. Jambo la pili ni mambo ya Osotsi. Nani ni kama Osotsi? Nani kama Osotsi? Nani kama Osotsi? Huyu Osotsi, wakati baba alipeleka kesi kotini ile ya Supreme Court, wakati baba alipeleka kesi kotini, yale maushahidi ambao ilirudisha Uhuru nyumbani, ni huyu Osotsi ndio alitengeneza hayo maneno. Mimi kama wakili najua baba alishinda kesi kwa sababu ya Osotsi. Niwaambie, Osotsi ni mtu ya Kisumu. Osotsi ni mtu ya Kisumu. Osotsi ni mtu ya Kisumu. Kesho mufike Kisumu, ndio mtajua, ndio mtajua Waluhya na Waluo ni kitu moja.
Uliza MCA anaitwa nani?
Wangapi wamekubali Waluhya na Waluo ni kitu kimoja?
Tunacheza boli, tunacheza boli ama tuchezi? Tunapenda muziki ama tupendi? Na tunaona ama tuoni? Niseme hivi, hii jeshi la Linda Mwananchi ina viongozi kama Sifuna. Nani kama Sifuna? Nani kama Sifuna? Na nataka niseme hapa kama wakili, Secretary General ya ODM ni Edwin, ni nani? Na mimi kutoka juzi, kwa sababu Oburu anacheza na kazi, mimi am the acting party leader ya ODM. Mmekubali? Mmekubali? Shida hapa Kenya ni Ruto. Shida ni nani? Shida ni nani? Shida ni nani? Tukikosa kazi ni nani? Watu wa bodaboda wakiuliwa ni nani? Tukikosa madawa ni nani? Tukishikwa ni nani? Sasa Kasongo aende wapi? Kasongo aende wapi? Harambee! Sijaona mikono. Harambee! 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 Na ni si lazima, hebu niwaambie siri, si lazima tuongojee mpaka mwaka ijayo, si lazima tungojee mpaka mwaka ijayo. Kutoka sasa hatutaki Kasongo alale, hatutaki Kasongo alale. Ajue Kenya ina wenyewe, ajue Kenya ina wenyewe. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Aya, wa pili tunataka tupatie kijana kutoka kule Trans Nzoia. Kuna microphone hapo, rudisha tu hiyo microphone hapo juu tafadhali. Tupatie kijana wenyu ambaye anatoka kule Trans Nzoia, Saboti, Mheshimiwa Caleb Amisi. Karibu.
Haya.
Enda wa mzungu mwana mkatuni. Ihali nende pusi wafula. Mwana webuye.
Haya, haya, Shamakhokho oye! Vijana power! Vijana power! Fire! Fire! Huyu ni kijana wenyu Caleb Amisi. Mnamtambua? Mwamana. Aturahai. Aturahai. Kwa kuduka kuduji dawe. Mwakukaribisha timu ya Linda Mwananchi. Wacha tuone wale wanakaribisha Linda Mwananchi hapa Shamakhokho. Mimi nimefika hapa Shamakhokho, iko na historia ya ukombozi wa taifa. Muko tayari kushiriki katika ukombozi wa nne wa uchumi wa taifa la Kenya? Shamakhokho, muko tayari? Huyu jamaa anaitwa William Ruto alikuja hapa akaambia vijana atawatoa kutoka bottom kwenda up. Alisema hakusema? Wangapi wametoka bottom wakaenda up? Wangapi wametoka bottom wakaenda up? Wangapi walikuwa up sahi wako bottom? Wangapi walikuwa up sahi wako bottom? Nani amewapeleka bottom? Nani amewapeleka bottom? Aende asiende? Tuone Kasongo aende, tuone wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Bado hajaona Shamakhokho. Wale wanasema Kasongo amewachokesha aende, beba mkono tuone, mwenyewe aone. Sasa tunatoa hapa, tumekuja kuwarudishia. Huyu mtu anaitwa Godfrey Osotsi. Huyu amesimama nyuma yangu, mnamuona? Murora burai mwamana sini seneta winyu mwena abe gavana no abuli kuba gavana, abe gavana no abuli kuba gavana. Kubike Osotsi mu ofisi kubuli kumubika. Banga babora Osotsi abe gavana wa Vihiga? Osotsi abe gavana.
Mimi sipendi kutembea na watu ambao ni waoga. Mimi nikiangalia Osotsi, maana mimi namheshimu. Ukitembea na Osotsi na mseme twende, ukiangalia nyuma unaona bado Osotsi anakufata. Ni mwanaume si mwanaume? Ni mwanaume si mwanaume? Ukiangalia Sifuna, ukiamua safari useme Sifuna twende, ukiangalia nyuma utaona Sifuna. Ni mwanaume si mwanaume? Babu Owino ni mwanaume si mwanaume? Huyu gavana wetu wa Siaya ni mwanaume si mwanaume? Hawa viongozi wote wakiwemo Oundo, Gisairo, Kibagendi, wote tunataka mtupe ruhusa tutoe huyu Kasongo ili Kenya iendelee. Nataka nione sauti. Mimi ni kijana nimezaliwa pale Bokoli. Mwama le Bokoli. Mwama le Bokoli. Nzindibu rwe Bokoli. My umbilical cord was buried in Bokoli. Nzi ni mwana wa Yengo noni mwana wa Yengo dave. Mkoheza zinguru kujagi safari. Abundu amudabadilare kakujizagili kumari safari. Nakore kumbaka inyumba muringiramu. Muringiramu bosi. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Caleb. Kiharaka sana, wacha nipatie Mheshimiwa Onyonka ndio niende kwa Mheshimiwa Oundo. Mheshimiwa Onyonka.
Harambee! Harambee! Mimi nina ujumbe mfupi sana. Mimi ni seneta kutoka Kisii. Sasa nataka munikubalie niongee Kikisii. Walisema hivi, gokogenda Shamakoko obatebye Osotsi no musacha, Osotsi no musacha, Babu no musacha, Sifuna no musacha. Si mumeelewa hiyo? Thank you.
Asante sana tena mtoto wenyu, kijana wenyu kutoka kule Busia, Mheshimiwa Daktari Oundo, karibu.
Watu wa Shamakhokho oye!
Sawa DJ.
Watu wa Shamakhokho oye! Mirembe kiomwami kibeni nangwe. Sisi tumekuja hapa kama wanachama wa Linda Mwananchi. Tulishtushwa sana tulipoona Osotsi akipigwa kule Kisumu. Ndio maana tumekuja hapa kuhakikishia, tulimpeleka hospitali, saizi yuko sawa. Sisi tukikuja hapa tunakuja kama viongozi wa Luhya, viongozi wa Kenya. Sisi tukikuja hapa tumetembea na Sifuna, na sisi ni Sifuna, sisi ni Sifuna. Nataka kuhakikisha wananchi wa Kenya wote pahali mlipo, sisi Waluhya tumechoka kutumiwa vibaya. Sisi Waluhya tumekataa mambo kutumiwa vibaya. Ndio maana wakati huu tutatembea na wenzetu, kukianzia na Sifuna, Gavana Orengo, Gavana Osotsi. Msimame na sisi tukomboe nchi yetu ya Kenya. Harambee one term! Harambee one term!
Asante sana Daktari. Mheshimiwa Kimilu, Joshua Kimilu kutoka kule Kaiti.
Aya, harambee! Harambee! Mimi ndio Kimilu, naitwa Kimilu, nimetoka Eastern. Na mimi nikiwa na huyo Osotsi, parliament iliyopita tulikuwa kamati moja, na huyu akafanya kazi mzuri sana. Kwa hivyo nawauliza tumshike mkono akuwe gavana wa hii kaunti. Harambee! Na nataka kusema hivi, kwa sababu hii serikali imeshindwa, shule zinafunguliwa Monday inakuja, lakini wazazi hawana fees, watu wako na shida kwa sababu ya Ruto kuharibu uchumi wa Kenya. Mimi nataka kupatia serikali red card. Harambee! Harambee! Kwa sababu ya kuwa vijana wetu tunawapatia red card. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana. Tuko kwa Mheshimiwa Pauline Njoroge kutoka kule Nairobi.
Movement. Sasa hii serikali ya Kasongo walianza na kutuulia watoto. After kutuulia watoto, sasa wanafuatana na viongozi wetu. Wamepiga gavana wetu Osotsi karibu wammalize. Lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, leo tuko na gavana wetu hapa. Lakini Kasongo anadhani ni mjanja sana. Baada ya kutuulia watoto, anakuja akipeana zile pesa zote anaiba, anakuja sasa kutupatia handouts. Jana kule Murang'a ametumia 100 million kuhonga watu ndio wahudhuria mkutano. Hiyo pesa ya Kasongo hata akipeana, ama atoe bilioni zote, hatuitaki. Hatuitaki. Tunasema one term, tunasema wacha nione one term, one term, one term.
Asante sana Mheshimiwa Caroli Omondi, mheshimiwa ambaye pia ni spokesman wetu kutoka kule Suba kule Homa Bay.
Haya, haya, haya. Haya, watu wa Shamakhokho hoye! Obandu murembe, mrembe handi, mrembe swa. Leo nataka kusema machache na polepole ndio tuelewane vizuri. Kitu ya kwanza nataka kusema pole kwa watu wa Vihiga kwa yale yalitendeka Kisumu. Wale watu walioumiza ndugu yangu Osotsi, gavana wenu mtarajiwa, hawakuwa Wajaluo, walikuwa wahuni. Walikuwa watu wamelipwa kufanya hiyo kitendo. Na nataka mjue the legal definition of a goon ndio muelewe. Kwa lugha ya Kimombo, goon inaitwa a person who is foolish, a simpleton who is hired to cause injury, intimidation and mayhem to others. Yaani mtu mshenzi, mtu mjinga, mwenye akili kidogo ambaye analipwa kuharibu mali ya wengine na kutisha.